Yeah.
Najma alituchosha naye.
Bro, mimi si nimekuambia niko napendana na mtu. Sijakwambia mimi ndo nimechoka, nimekwambia mimi napenda mapenzi, mimi sina mtu nampenda.
Nimekuuliza hivyo kwa sababu kuna headline moja ilipita, bwana Barakah na Najma sasa basi.
Sasa kuachana haimaanishi kwamba ndo amenichosha. Kama mimi ndo nilimchosha, wewe unajuaje? Yeah, kuachana kuna reason ambazo zinafanya watu wanaachana. Lakini mimi na Najma sio mbaya sana yani kwamba eti ilikuwa ni mbaya kiasi kwamba mpaka tuachane. Sema uza mimi na ex wangu bro tumeachana kizungu sana. Unaweza usiamini. Tena tuliongea bana, this is too much, this maugomvi, drama na nini na nini. Yaani huwezi amini, sio kwamba eti alinicheat au nilimcheat au alinifumania au nilimfumania. Lakini nadhani hii umbali wa yeye anapoishi na mimi napoishi. Hii distance nadhani ndio pia inaweza kuwa imechangia hata mimi na yeye ku break up. Because if katoa wivu is too much, hata mimi sometimes na wivu too much, asipopokea simu yangu na mind, nisipopokea simu yake ana mind. Kwa tukaona sisi bado vijana tunahitaji kuwa na mambo mengi, tuna mambo mengi. Still kwa sababu tunapendana, tunaweza kuwa marafiki wa kawaida. And she's my friend, we talk, tunaongea kila mara. Hata tena nilikuwa kwenye East Africa Radio mule na chat naye nini, ananiambia nakusikiliza online, yeah, kwa hiyo we good. Haimaanishi kwamba kwa sababu tumeachana ni maadui. Sasa umeona amenifollow, mimi nimemfollow. Tungekuwa tuna
Barakah unajitetea.
No, nakwambia yani kwamba kuachana na mtu sio lazima nyinyi mnapenda sana kutengeneza mazingira mligombana. No, mimi na yule mtu sio kwamba tungegombana mngeona, tungepostiana. Unajua mimi sijui kukaa na kitu. Angezingua ningemposti. Ningemwambia bana wa Tanzania bana, Najma anazingua bana, moja mbili, lakini hakuzingua, lakini tuliona kabisa peane time kidogo to refresh mind.
Historia
Atafute mtu mpya, nitafute labda mtu mwingine. Letuone, inawezekana kurudiana sawa, ni matakwa ya Mungu.
Historia ya mahusiano yenu yanaonyesha mnaachana afu mnarudiana, mnaachana mnarudiana. Hii kama mara ya pili mara tatu tumesikia mnaachana mnarudiana. Tutegemee tena mtarudiana?
Mungu akipenda huenda. Siwezi kubishana na hilo. Kwa sababu sijui kesho yangu itakuwaje au kesho nitakutana naye wapi au tutaongea nini baadaye. Kwa hiyo kwenye swala mimi kurudiana na ex wangu aga si kitu ambacho nasema siwezi kurudiana na ex wangu, no. Sasa mimi mtu ambaye tulipendana, kama tulipendana means tulipendana, mimi na Najma tulipendana sana. 7 years bro, sio kitu kidogo. Ushasikia Najma amekaa kwenye mahusiano na mtu 7 years zaidi ya mimi? Si hamna mtu mwingine ashakaa naye, means ni mimi. Kwa hiyo tulipendana sana. Kwa kuwa na uadui wa kusema kwamba labda kunaweza kuwa kuna sababu ya kunifanya mimi na yeye tusiweze kurudiana baadaye, au tumwachie Mungu. Kwa wanaopenda tutarudiana, waombe. Wasiopenda waendelee kuomba, tutafute, nikipata mtu mwingine watamjua.